Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni.
Namba 7, hapa kuna maelezo muhimu sana. Anasema qala Sheikh Abdurrahman Saadi, la raiba, hapana shaka, anna kulla amrin muhimun umumi yuradu i'lanuhu ala wajhi sur'a. Hapana shaka, hakika katika kila jambo muhimu na la kijamii, kwa maana linalo umumi, linalowahusu watu wote, yuradu i'lanuhu, linatakikana litangazwe, ala wajhi sur'a, kwa njia ya haraka sana. Midhali funga inawahusu watu wote, basi taarifa zake zisambazwe kwa haraka. Sio mtu kashaamka asubuhi na leo kuna kufunga, unamchanganya kweli kweli. Na maana siku yote, maana kumbe mtu amepata taarifa toke saa 4 za usiku, saa 5 za usiku. Ukishalitoa taarifa ukijiridhisha, tangaza. Sisi tumeelewana. Na pia yasluku fihi tariqun yahsulu bihi almaqsud, na vile vile na kupita njia ama na kulipitisha jambo hili katika njia ambayo yahsulu bihi almaqsud, itafikia kupatikanwa yale makusudio. Yani watu wapite katika njia ambazo itafikia yale makusudio yaliyokuwa yanakusudiwa nani katika kusambaza zile taarifa za mwezi. Walam yazali nnasu yukhbiruna an hadhihi al-umuri bi asra'i wasila, na watu waendelee kutoa taarifa na habari an hadhihi al-umuri, kutokana na mambo haya, bi asra'i wasila, kwa njia iliyokuwa ya haraka. Tusiwe tunamsubiri mtu fulani. Na mwaka ilitokea watu waliona mwezi, basi kila anayepiga simu, mzee hayupo, sio kasafiri, mzee hayupo. Sasa tunaulizana kwa nini sasa, na maana lazima hazijawekwa. Watu kwa kila mmoja ameamka asubuhi, kila mmoja aelewe afanye nini. Tunaelimishana Waislamu. Wewe tayari Muislamu zako kakujia, na pengine unamwamini na ushauliza huko anakotoka, wewe unamjua, tunamjua. Ehe, umeuona bwana kweli? Mimi nimeuona sheikh. Na kama na mashaka mashaka, basi unaweza kumkamlisha yamini au kumtolesha shahada. Yani kujiridhisha, sio tu unamkatalia, hapana. Wewe anasema walam yazali nnasu yukhbiruna an hadhihi al-umuri bi asli wasila, na watu waendelee kutoa taarifa kuhusiana na haya mambo kwa njia iliyokuwa ya haraka. Wa kullama tajaddada lahum wasilatun asra, na kila pale inapopatikana kwa wao njia mpya na ya haraka, mimma qablaha, kuliko ile iliyokuwa kabla yake, asra'u ilaiha, basi wafanye haraka kuiendea njia hiyo. Pengine ilikuwa mwanzo mtu taarifa ikipatikana atolee na baskeli, aende kijiji kingine baskeli, mpaka akifika kule kachoka yuko hoi. Lakini sasa hivi ni simu tu bwana. Sheikh, naam, mimi niko Mtwara hapa. Naam, nasemaje? Mtwara kijiji gani fulani? Sheikh wa mkoa hapo, sheikh wa anayekufahamu wewe nani? Hapa kuna sheikh wetu anataka fulani, unamjua, hebu nenda kwake. Njia haraka ipo, tofauti na zamani ilikuwa kuna njia ngumu kweli kweli. Mtu atolewa Mtwara aja Dar es Salaam aje atoe taarifa, ama atoka kijijini mtoka Muhoro apeleke taarifa wapi? Lakini sasa hivi kila kitu kimekaa sawa, hakuna haja tena ya kuchelewesha hizi habari, na ikishathibitika ni kweli kauona, basi kazi imekwisha. Ndio anasema wa kullama tajaddada lahum wasilatun asra'u, na kila pale inapopatikana kwa wao njia mpya na ya haraka, mimma qablaha, kulikoni ile iliyokuwa ikitumiwa kabla ya hapo, asra'u ilaiha, Basi ni vyema na ni vizuri watu waifanyie haraka njia hiyo na kufikisha habari kwa haraka kwa kutumia njia hiyo. Wa usulu sharia tadulu ala hadha, na misingi ya kisheria inajulisha katika hili, inajulisha pamoja na kuwa wakati wa Mtume halikuwepo hilo la mambo ya simu na kizaazaa gani, lakini ilikuwa watu wanachapa matumbu ya farasi na ngamia kupeleka taarifa. Huyu bedui alitokea wapi? Kutokea jangwani huko mbali, kaja mpaka Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafikisha taarifa. Vipi sisi leo hii tunapata shida? Wanasema usulu shariati tadullu ala hadha, na misingi yote ya kisheria inatufahamisha juu ya jambo hili kwamba kuna haja taarifa zikipatikana za mwezi zifanyiwe haraka, na hasa kama kuna njia ambayo ni ya haraka lifanyiwe haraka. Dhalika, na hilo, anna kulla ma dalla ala sidqi alkhabari, na niyo katika kila lile ambalo litathibitisha ukweli wa habari hiyo. Ikishathibitishika, ikithibitika tu kwamba habari hii ni ya kweli, haraka sana nyanyua simu. Mheshimiwa Kadhi, mimi kama kijana wako uliniweka kufuatilia hizi habari, nimejiridhisha mwezi huku umeonekana, kauona mtu fulani na fulani na fulani, kwa hiyo mwezi huku umethibiti, biashara imekwisha. Wewe ushajiondoa kwenye jukumu, jukumu na mwachia yeye sasa. Tumeelewana? Fa inna sharia, kwani hakika sheria, yukirruhu wa yakbaluhu, inakubaliana na jambo hili. Yukiru wa yakbalu yote na maana moja, sawa. Fashari'u la yaruddu khabaran sahiha bi ayi tariqin wasala, na sheria ya Uislamu huwa hairejeshi habari zilizokuwa sahihi bi ayi tariqin wasala, kwa njia yoyote ile ambayo imefika hiyo habari. Midhali ni sahihi, basi inakubalika. Sisi tumeelewana Uislamu. Naam. Idha ulima hadha al-aslu, pale itakapojulikana huu msingi ama asli hii, fa innahu mata thabata bitariqi shar'iyyi khabaru sawm wal fitri, wakati wowote itakapothibiti njia ya kisheria inayoelezea habari za funga au kufungua, wajaba qabuluhu, basi ni wajibu kukubalika habari hiyo bila ya kuwa na kigegezi cha aina yoyote. Tusende kwa kushindana Waislamu katika hili swala. Tatizo kubwa linakuja kwa watu, tunashindana. Wale mnamwingia kwambia tukikubali bwana tutakuwa tumefungua nao sawa sawa. Aina madhhabu, tunaenda wapi? Sheria inatuambia hapa, itakapofahamika hadha al-aslu, ukijulikana na kufahamika huu msingi wa kisheria miongoni mwa sheria, basi mata thabata bitariqin shar'iyya, wakati wowote itakapothibiti njia ya kisheria inayozungumzia khabaru saumi wal fitri, kuhusiana na taarifa za kufungua, kufunga na kufungua, wajaba qabuluhu, basi ni wajibu watu kukubali taarifa hiyo na njia hiyo iliyoleta taarifa hiyo. Ndio Uislamu unasema. Walistifadatu fil akhbari, na kuzieneza zile habari kwa haraka na kwa wingi, min jumlati turuki shar'iyya, ni miongoni mwa jumla za njia za kisheria. Fa idha ulima khabaru sawm, itakapojulikana habari za funga walfitri na kufungua, wajaba qabuluhu, ni wajibu kukubalika. Walistifadatu fil akhbari, na kuzieneza zile habari kwa wingi kwa haraka, min jumlati turki shar'iyya, ni miongoni mwa njia za jumla za kisheria, allati tufidu sidqa mukhbiriha, ambazo zinatufidisha Ukweli wa yule aliyeleta hizi habari za mwezi. Wa minal ma'lum, na hili ni katika jambo lililokuwa maalum, anna al-istifadata al-hasila, hakika kuzieneza zile habari kwa wingi na katika kupatikana kwake, fi zamani al-madafi'i wal-barqiyati, katika hasa katika zile zama ambazo walikuwa watu wanatumia kunyanyua sauti au pengine kupiga mizinga, yote ni sauti. Kwa zamani ilikuwa hasa kule kwetu, ulikuwa mwezi ukionekana yapigwa na itakuro ile tu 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 tu, tena watu wanajua kabisa leo tunaotazama mwezi. Sasa utafika vipi habari? Inaekwa ile kuro ile, mwezi ukiandama tu basi ikipigwa ile, watu moja kwa moja moja kwa moja anajua hizi ni taarifa za mwezi umeonekana. Au hamjaona hii? Hamjaishi vijijini mkaona hizi habari? Zipo watu, lakini huku mjini hilo halipo, maskini ya Mungu. Lakini vijijini ile ngoma inakuwa tayari na kae kwa mtu maalum, zinasubiriwa umeonekana kijiji gani huko. Ukionekana tu huko, ukithibitika tu, mashehe wakikubaliana, yapigwa ile. Watu wakisikia wanajua kwamba mwezi umeonekana huko, wala watu hawana mjadala mwingine, kwa sababu hiyo haili isipokuwa wakati wa tukio maalum. Sasa hapa anasema wa minal maalum, na hili ni katika jambo lilikuwa maalum linalojulikanwa, anna al-istifadhat al-hasila, hakika upatikanaji wa habari kuenezwa kwa wingi na kwa haraka, fi zamani al-madafi, katika zile zama ambazo watu hunyanyua sauti, ima kupiga mizinga, sasa hivi ndio inatumika hiyo, walbarqiyati, ama kutumia telegram zile, zile njia za haraka, wa wasaili al-ilam, na kadhalika kutumia vyombo vya habari. TV, umekaa kwenye TV pale mtu haondoki. Leo mwezi unatazamwa jamani, leo tunaangalia TV hizi, tusikilize itakuwaje. Wanasema kufanya hivyo ablaghu, ni katika njia ya inayofikisha haraka mno, min alistifadhati almufidati lililmi, kulikoni zile habari zinazosambazwa kwa haraka ambazo zitatoa taarifa au kufahamisha namna ya mwezi ulivyoonekana. Wal adatu almuttaradatu wal urfu almustaqiru, na kulikoni ile dasturi iliyokuwepo na kadhalika na ile ada iliyozoeleka iliyokuwepo, fi bathi al-akhbari min al-umuri rasmiya, katika kuzieneza habari hususan katika mambo yale ambayo ni rasmi. La tubqi shakkan fi sidqi al-khabar, njia hizi zikitumika kwa hakika hazitobakisha mashaka mashaka ya aina yoyote katika kuzithibitisha na kuzifanya kweli habari, au katika kuthibitisha ukweli wa habari ya hilo lililoletwa. Kwa hivyo Uislamu unasisitiza, unahimiza watu kufuatilia na namna gani habari za mwezi zitakapokuwa zinafikishwa kwa haraka pale mwezi utakapokuwa umeonekana. Ima ni mtu mmoja akapeleka taarifa sehemu husika, wewe ni jukumu lako kama kiongozi kuhakikisha hizi taarifa zinafika haraka kwa walengwa. Ukizembea tu, ina maana unabeba jukumu wewe sasa. Mimi nilifikishia mwezi, tulifikisha taarifa za mwezi tena kwa ufasaha kabisa, lakini tunashangaa hazijatangazwa. Sasa nyinyi si jukumu lenu. Sisi tumeelewana? Ama yule aliyoona tushasoma. Yule aliyoona kama akiona mimi peleka lakini mpaka nimeamka kimya, yule alale na funga yake, atie nia yake, kwa sababu yeye kauona mwezi kwa macho yake, wala hatosema kwa kuwa mwezi haujatangaza mimi sifungi, naye anaingia kwenye tatizo. Kwa hivyo hadithi mbili hizi zimetufunza namna ya kupokelewa habari za mwezi kutoka kwa mtu kwenda kwa watu, ama kutoka kwa watu fulani kwenda kwa watu wengine. Kwa sababu hapa tupo sasa hivi mathalan Tanzania yetu, tusiangalie nchi nyingine, tushasoma hilo kuna ikhtilafu.
Kuna makundi mawili wanaosema mwezi ukionekana popote tufunge, sema sisi paka tuone sisi. Tushalizungumza hapa, tupo sasa habari, tuko Tanzania hii, habari mtu kauona mwezi kakufikishia na ukajiridhisha, haraka sana zile habari zisambaze ili watu kesho waamke na funga. Usisubiri, simu zifanye kazi. Mashekhe wa mkoa huu na mkoa ule na mkoa ule na wa wilaya wafanye kazi hii, sio jambo la kawaida, na sio Ramadhani tu, na miezi mingine yote. Lakini sisi kwa bahati mbaya tunashughulika sana na mwezi wa Ramadhani na kufungua mwezi ule wa Dhulhijja. Baada ya hapo hatuna tena taarifa za mwezi. Ni wakati mwingine napigwa simu, shekhe, kwani leo vipi mwezi umeshaandama? Sijui. Lakini huwa na jamaa zangu visiwani nawapigia simu, vipi huko? Alhamdulillah. Sasa hapo ninajiridhisha. Kwa nini? Ndio wapita misikitini, kila mtu ana tarehe yake. Tanzania hii kila mtu ana tarehe yake. Na wakati tunaambiwa ukiacha Ramadhani kuingia mtu mmoja atatoa ushahidi, lakini baada ya Ramadhani miezi mingine lazima wawe mashahidi wawili, kwa sababu ni sio mwezi wa ibada bali ni miezi ya kawaida, lakini lazima tulifanya hilo kwa maana umuhimu wa tafuta mwezi na kuangalia mwezi zina umuhimu mkubwa Waislamu, lakini sisi hatuna umuhimu huo. Kwa hivyo hilo tumelimaliza katika masala namna gani taarifa ya mwezi itakubalika kutoka kwa mtu au watu kufikishwa kwa watu wengine kwa njia ipi. Ndizo hadithi hizi ambazo tumezisoma kwa wakati huu. Sisi tumeelewana masheikh. Baada ya hapo, hadithi inayofuata, hadithi ya sita, kulala na nia ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama umuhimu wa kuweka nia mtu katika kufunga mwezi wa Ramadhani ni jambo muhimu sana. Hadithi inasema hivi: wa an Hafsata ummi almu'minina radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Subhanallah. Rawahu al-khamsa wa mala at-Tirmidhi wa an-Nasa'i ila at-tarjih waqfuhu wa sahahahu marfu'an Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Walid-Daraqutni la siyama liman lam yafrudhu min al-layli. Hadithi hii inataka kutuambia kwamba nia ni muhimu katika kila ibada, lakini katika Ramadhani kuna wakati wake wa kuweka nia, sababu Mtume anatuambia innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Na ndio maana kuna nia tunazoziweka, lakini mara nyingi tunaangalia kilichokuwa moyoni. Ndio maana baadhi ya wanachuoni akasema an-niyatu mahalluha alqalb. Inawezekana wote tukaja tukaswali hapa na wote tunafuata imamu, hakuna anayekwenda kinyume na imamu, lakini kuna watu wataondoka na thawabu, wengine hawataondoka na thawabu. Sijui tumeelewana? Kwa sababu kaja hapa pengine bosi anamwambia bwana, kama uswali bwana kazi utakuwa huna. Kwa hiyo akaja zake kuswali hapa, hata akitia nia hapa kwa tukamsikia uswali fardhu salati kadhaa, lakini ile imetamkwa tu, je, ndio iliyokuwa moyoni ni kwa ajili ya Mungu? Kwa hivyo hapa tunazungumzia ibada ya saumu haitoswihi isipokuwa mtu alale akiwa ameweka nia.
Kabla ya alfajiri. Kwa hiyo hapa kama mwenyewe atakaa kuanzia saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, mpaka ile saa 9, saa 10, yeye mwenyewe tu, lakini asiruhusu baada ya subhi ndo akaweka nia afunga Ramadhani kachemsha. Pamoja na kuwa kuna akwali za wanachuoni, na hii wanachuoni ndio wameipendeza sana kwamba Ramadhani ikiingia tu mtu utatiania kwa mimi natiania kufunga mwezi mzima. Sisi tumeelewana? Huyu hakuna ulazima yeye, hata asipotiania akishatiania tayari. Lakini hizi tutazizungumza inshallah Allah akituwafikisha. Kwa hiyo Mama Hafsa Ummul Mu'minina alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni binti wa Umar ibn al-Khattab, khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia Allah mwenye radhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, qala, amesema, ma lam yubayyit siyama, yule ambaye hakuilaza funga, kwa maana hakutia nia usiku, kabla alfajiri, kabla ya alfajiri, fala siyama la, huyo mtu hana funga. Kwa lazima kama utaitia mwenyewe baada ya magharibi hakuna tatizo. Ulivyofuturu tu mwenyewe ukasema kesho nanuia kutia nia, kesho nafunga. Sisi tumeelewana? Biashara imekwisha. Wewe hata ukilala ukiamka ushatia nia. Hata ukitia nia kwa maana nyingine, kama mwenyewe uko watafuta juisi huko barabarani na kadhalika na wapi, haina shida. Midhali ushakusudia kesho nafunga, ndio umelala na nia ya kufunga hiyo. Sio ulale alafu ukiamka au unataka kulala ndio uweke nia. Unaweza ukasahau bwana. Unaweza ukakaa kitandani ndio kulala nao, biashara imemalizika. Na ndio maana tukasema tujitahidi Waislamu, nia ya funga wala haina vurugu. Wewe mwenyewe tu ukishatia azma nia, mimi kesho nafunga, basi biashara imekwisha. Wala haina usome kwa Kiarabu wala kwa nini. Lakini leo utaona vijana wamepewa kazi maalum, kapewa tenda maalum mwezi mzima kwenda nyumba kwenda kuinuiza tu. Siku moja nilikuwa Iringa, nimekwenda Kileru kule kwa walimu wanaosoma, walimu wa sekondari wa chuo cha Kileru, na darasa kiwa kila baada ya Aisha kwenye ukumbi. Sasa alikuwa ni Ramadhani ile. Mama mmoja akaniambia, "Sheikh bwana, mimi nimelala, nimeamka, nimekula daku, lakini sikutia nia." Nikamuuliza swali, kwa nini uliamka ukala daku? Ile daku umekula kwa msingi na funga. Biashara imemalizika hiyo hapo. Wewe paka umeweka alamu ikuamshe ule daku. Unakula daku kwa ajili ya nini? Kufunga. Sasa biashara imekwisha. Sasa tutapata shida bwana. Sheikh hujatunuiza. Yanuiza vipi bwana? Kwani hii ina tatizo gani? Wewe kusema tu kesho kwa idhini ya Mwenyezi Mungu nafunga funga Ramadhani, biashara imekwisha. Tena wala usiposema kwa mdomo, hata ukiingiza akilini mwako tu, mimi kesho nafunga. Inshallah Mungu akubalie funga yangu. Basi biashara imekwisha. Itakuwa kila siku tunafundishana nia. Waislamu, tubadilikeni Waislamu. Baadhi ya misikiti kama shekhe Isha kamaliza hajatia nia, sheikh hujatunuiza bado eh? Wewe paka leo bado hujui nia ya kutia. Wewe ndio kioga ile janaba nia unatuliwa na nani? Tuulizane swali. Umeharibikiwa usiku, unaenda kuoga. Kuna shekhe anayekufundisha pale? Unaoga vipi wewe? Kule kwenye tabu unaenda huko hakuna tabu ndio unapata shida ya nini? Naam. Kwa mama Hafsa anatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man lam yubayyit siyama, mtu ambaye hakuilaza funga ama hakulala na funga, fala kabla alfajiri, kabla alfajiri, fala siyama la, huyo mtu hana funga. Hadithi amepokea maimamu watano na Imamu Tirmidhi yeye amemili sana na Imamu Nasai kwamba wao katika Sisitiza hadithi hii kwamba ni mauqufu, ni maneno ya sahaba, na maneno ya sahaba ni hadithi. Asingesema hivi isipokuwa Mtume kasema. Kasemaje Mtume? Innamal a'malu binniyat. Katika hadithi nyingine sahihi Mtume anasema semaje ile hadithi? Man nama walam yujmi min al-laili fala siyama la, atakayelala na wala hakukusanya nia yake wakati wa usiku hana funga. Hadithi sahihi kama hii ni ya sahaba, lakini kuna hadithi nyingine iliyokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Imamu Daraqutni anasema Mtume alisema la siyama liman lam yufridhuhu min al-layl, hana funga mtu ambaye hakutiania wakati wa usiku kwa ajili ya ibada ya funga. Kwa nia jambo muhimu, lazima tulizingatie hilo Waislamu. Lakini ni nia tu hii ya Ramadhani, ama saumu nyingine wala haina shida, hata ukiitia asubuhi jua lawaka, sijui tumeelewana, haina tatizo. Kwa hivyo wanasema daraja ya hadithi hii alhadithu sahihi, hadithi hii ni sahihi, haina mushkeli wa aina yoyote, kwa sababu hadithi hii ameipokea Abu Dauda wa Daraqutni wa Tahawi wal Baihaqi min tariqi Abdullah bin Wahbi bisanadihi ila Hafsa, kwamba ameipokea Abu Dauda na Daraqutni na Tahawi na Baihaqi, tena ameipokea kutoka kwenye njia ya tabi'i huyu ambaye anaitwa Abdullah bin Wahbi, tena bisanadihi, kwa sanadi yake, ila Hafsa, mpaka kwa Hafsa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia akhrajahu al-Imam Ahmad min tariqi Hasan bin Musa wa rijaluhu kulluhum rijalu shaykhain, na wapokezi wa hadithi hii wote wapo katika ni watu wa shaykhaini wa Imam Bukhari na Muslim, ghaira ibn Luhayya, isipokuwa huyu bwana, wa huwa sahihu alhadith, na hii ni hadithi iliyokuwa sahihi. Idha rawa anhu ahadu alabadila athalatha ka hadha alhadith, itakapopokewa hadithi hii na mmoja wa Abdallah watatu. Sawa, kuna hadithi inaambiwa min alabadila, maana yake imepokewa na Abdallah watatu, huyu Abdullah bin Wahbi, sisi tumeelewana, na wengineo. Sasa huyu Abdullah bin Wahbi ni katika wale Abdullah watatu ambao wakipokea hadithi, hadithi haina mushkeli wowote. Tutakuja kuwaelezea inshallah katika darasa ijayo ni kina nane hao Abdallah watatu ambao wakipokea hadithi hazina tatizo, akiwemo huyu Abdullah bin Wahbi na wengineo. Inshallah tutakuja kuwazungumzia kesho. Sisi tumeelewana? Na pia ama min haythu rafi wal waqf, ama kulingana na hadithi huwa kuwa ni marfuu na ni mauqufu, faqad rajaha ba'd ulama waqfahu, baadhi ya wanachuoni wamesema kauli zenye nguvu kuwa hadithi hii ni mauqufu. Wa minhum al-Bukhari wa Abu Dauda wa An-Nasa'i wa Tirmidhi wa Abu Hatim wal Baihaqi wa ba'dhum hakama lahu birraf'i, na wengineo hadithi hii wameipa hukumu ya hadithi kuwa ni marfuu, kwamba ni katika maneno yaliyotoka moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama ni marfuu lakini hukman sawa. Wa minhum Ibn Hazm wal Khattabi wa Abdul Haqq wa Ibn al-Jawzi wa Shawkani wa qala al-Baihaqi wa ad-Daraqutni ruwatuhu thiqatun, wapokezi wa hadithi hii wote ni waaminifu. Wa qawahu Ibn Hazm, na Ibn Hazm hadithi hii akaipa nguvu. Wa sahahahu al-Hakim, na Imamu Hakim hadithi hii akaiweka katika daraja ya hadithi sahihi. Na ndiyo maana mwanzo wa hadithi hii tumeambiwa hadithi hii ni nini? Sahihi, daraja yake, kwamba na Mtume anasema mtu ambaye hakuilaza funga yake kabla ya alfajiri, maana yake Hakutiania wakati wa usiku kabla alfajiri, huyo hana funga. Na katika riwaya nyingine ya Daraqutni, la siyama, hana funga. Maana yake funga inayokusudiwa hapa ni funga ya Ramadhani. Liman lam yafrudhu min al-layli, yule mtu ambaye hakutiania ya funga wakati wa usiku, kwa maana kabla ya alfajiri. Tumeelewana vizuri mashekhe? Naam. Sasa Mtume aliposema ma lam yubayit, man lam yubayit siyam bayata fulanu al-amra, hii imetokana na fulani ameliweka jambo ama amelilaza jambo fulani, ai dabbarahu billaili, kwa maana amelitekeleza usiku. Walmuradu huna man lam yubayit siyama alwajibu, mtu ambaye hakuilaza nia ile ya wajibu, nia ya funga ile ya wajibu ambayo ni Ramadhani, ambaye mtu hakutia nia usiku katika funga ile ya wajibu. Wadhalika biniyati siyami min al-laili, na hilo ni katika ile nia ya kufunga wakati wa usiku. Fala siyama lahu, hana ibada ya funga. Kwa hiyo Ramadhani sharti yake lazima nia uiweke usiku, na usiku ni kuanzia ile magharibi, wakati wa kushafuturu, baada ya isha, saa 3 baada ya tarawih, wewe tia nia yako, alafu zunguka mitaani huko, na ukilala biashara ushamaliza. Usiseme nitatia nia wakati wa kula daku, hili nalo ni tatizo. Mungu akikuamsha saa kukuamsha imetoka. Allahumma labda iwe ni katika wale wanaofuata madhhabi ya kutia nia mwezi mzima wa kufunga, wewe umetakuwa umenusurika. Lakini huyu pia anayetia nia usiku ya Ramadhani nzima kuifunga asiumwe. Akiumwa ama akiingia kama mwanamke katika ada zake ama mtu alijifungua, akimaliza lazima arenew upya nia yake katika siku zilizobaki. Sisi tumeelewana? Tusome hadithi ya mwisho ambayo hii inatufafanulia jambo jingine. Hadithi tuliyoisoma imetufundisha kwamba funga ya Ramadhani sharti lazima ulale na nia. Je, kama sio funga ya Ramadhani? Hadithi inakuja hii hapa ya Mama Aisha radhiallahu anha, anasema qalat, Mama Aisha amesema dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliingia siku moja nyumbani kwangu Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, dhata yaumin, katika siku moja. Fakala, Mtume akasema, hal indakum shay'un, je, kuna chochote hapa nyumbani, chakula kilichobakia nile? Kulna, asema tukamwambia Mtume, la, hapana, hamna kitu Mtume. Kala, Mtume akasema, fa inni idhan saim, basi kama hakuna chakula chakuliwa hapa, mimi kuanzia sasa nimefunga. Sasa hii sio funga ya Ramadhani, hii ni funga ya sunna. Umeamka bwana mpaka umefika saa 2, na sharti yake huwe hujala kitu. Lakini kama ni mtu akunywa maji kila saa 12 ukiamka, wewe usifunge. Lakini kama utaamka hujala kitu halafu ukaona mambo sio mazuri, tia nia yako ya kufunga tu, wewe mimi nafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume aliingia, Mama Aisha asema dakhala alayya an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliingia nyumbani kwangu, ama aliingia kwangu Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, dhata yaumin, katika siku fulani hivi. Fakala, Mtume alivyoingia akaniuliza, akatuuliza, hali indakum shay'un, je, humu ndani kuna kitu chochote nyinyi mlichokuwa nacho cha kulika? Kulna, tukamjibu Mtume, la. Mtume, leo hapa bwana hakuna kitu. Lugha ya sasa unasema leo paka amelala jikoni au kuku, hamna kitu. Qala, Mtume akamwambia Mama Aisha, fa inni idhan saim, basi mimi kuanzia sasa hivi nimefunga. Kwa hivyo asema siku moja Mtume alitujia tena, fakulna, tukamwambia uhdiya lana haisun, tumeletewa sisi chakula kinachotokana na haisun, tende na mchanganyiko wa ngano na kadhalika na samli ilivyopondwa, ni kwa pamoja vilivyokandwa. Fakala, akasema Mtume, arinihi, haya, hebu nionyeshe hicho chakula kiko wapi? Arinihi.
kwamba nionyeshe hicho chakula. Falaqad asbahtu saiman, Mtume akasema ilikuwa mimi leo nimeamka nikiwa nimefunga. Faakala, kwa hivyo Mtume akala kile chakula. Aliamka alikuwa akishatia nia ya funga, lakini alipoona chakula akafungua akala. Sawa, rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim. Hadithi hii inatufunza kwamba funga isiyokuwa ya Ramadhani unaweka nia wakati wote. Ama Ramadhani lazima ulale na nia kabla ya alfajiri, na nia ni wewe mwenyewe tu, kishatia nia yako basi imekwisha. Ramadhani kuna vijana mpaka wanakuja hapo nje hapa waswali, wanasubiri tu baada ya swala wanuizwe waondoke. Siku shekha hakunuiza sijui ananuia wapi wale. Nia jamani ni kitu kidogo mno, kitu kidogo sana. Wewe ukisema tu kesho mimi naamka nafunga Ramadhani, basi biashara imekwisha, hata kwa lugha yako ya Kiswahili. Kwa hivyo nia ambayo mtu anatakiwa ulale nayo kabla alfajiri ni nia ya funga Ramadhani, ama funga ile ya nadhiri au funga ile ya kafara, ama unalipa Ramadhani lazima utie usiku. Lakini ikikutoka mpaka baada ya swala asubuhi, biashara imekwisha, kwa sababu itakuwa wewe sehemu ya ile siku uliacha kukutia nia, kama tutakavyoona maelezo yetu inshallah kesho tutakapokuwa tunazifafanua hizi hadithi mbili. Sawa? Kwa hivyo Mtume aliposema fa inni saimun, kwamba mimi nimefunga, yani mastaqbaltu min yaumi hadha, maana yake mimi sasa hivi nitaendelea na funga yangu siku hii ya leo. Sawa? Haisun anasema bi fathi alha almuhmala, kwa kutiwa fatha he isiyokuwa na chochote, haina kitone, maana yake sio juu wala chini. Tena wasukunu alba'i almuthannatu tahtiya, na kutiwa sakna ye iliyokuwa na nukta mbili chini. Thumma sinu muhmala, kisha ni sini isiyokuwa na chochote. Huwa taamun, hiyo haisu ni chakula, yusna'u min at-tamri wal aqti was-samni, ni chakula kinachotengenezwa kutokana na tende, al-aqti, na aina fulani hivi ya aqti kama ngano na samli. Tukhlatu wa tu'jan, vinachanganywa pamoja alafu kinakandwa kile chakula. Sisi tumeelewana? Alafu Mtume alimwambia Mama Aisha, arinihi, nionyeshe hicho chakula kiko wapi. Asema hii amrun min ar-riwaya min ar-ru'ya, hii ni fiili amri inayotokana na kuoneshwa au kuonwa. Wanunu lilwiqaya, nuni inaitwa li alwiqaya, ni kama kizuizi fulani ili neno lako upate kulitamka vizuri. Waliya ba'daha dhamirul mutakallim, na yeye iliyokuja baada ya hiyo nuni arini ni dhamiri ya mwenye kuzungumza, nionyeshe. Wa huwa almaf'ulu alawwal, na hiyo yeye hiyo ni mafuulu ya kwanza kwa waliosoma lugha. Sawa. Wal maf'ulu thani dhamiru alghaib, na mafuulu ya pili ni ile dhamiri ile ya ghaib ambaye anataja mtu asiyekuwepo. Ni ipi hiyo? Ni he chakula kenyewe, nionyeshe mimi, ndio dhamiru almutakallim, mafuulu ya kwanza. Halafu hicho chakula ndio dhamiru alghaib, ya kwamba ni mafuulu ya pili hiyo. Baada ya hapo inshallah tutakuja kupata maelekezo na maelezo kuhusiana na ufafanuzi wa hadithi hizi mbili, namna ya kulala na nia katika funga ya Ramadhani na namna ya kuweka nia asubuhi isiyokuwa funga ya Ramadhani. Lakini leo tu tuondoke na jambo kwamba nia ya mwezi ya funga ya Ramadhani lazima mtu uwe umelala na nia. Ima kila siku unatia nia Ama iwe katika kama wale ambao mtu Ramadhani mwezi ukiandama tu asema mimi natiania kufunga siku zote 29 mpaka 30. Basi yeye mwenyewe hana shida huyo, akiamka yeye kazi yake akila yeye amelala, sababu nia kashaweka. Lakini tutaona hapo maelezo ya wanawachuoni kuhusiana na masala haya mawili, kutiania kila siku ama kutiania ya mwezi mzima inakuwaje. Kwa hivyo hapa inshallah tuishilizie hapa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akitujalia kesho tutapata ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na maelezo ya hizi hadithi mbili tutakapokuwa tutaenda nayo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.
Na furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.